ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، الاستعداد للموت، اليوم الرحيل، kujiandaa kwa ajili ya mauti, siku ya kuondoka kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kila miongoni mwetu, la yakhfa ala ahadin, haijifichi kwa yoyote kuwa kuna siku ataondoka katika mgongo huu wa ardhi, kisha ataelekea kwa Mola wake mtukufu. Ikiwa ni kheri basi ni kheri atakayoikuta aliyoitenda hapa ulimwenguni, na kama ni shari basi ni shari atakayoikuta ambayo ameifanya hapa katika dunia. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha na siku hii ambayo ni siku mzito sana wanadamu, akataka tuiche siku hii tuiogope. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha na siku hii na kuwa tuiche siku hii tuiogope. Wattaqu yawman, iogopeni siku ambayo turjauna fihi ila Allah, mutarejeshwa siku hiyo ya kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha italipwa kila nafsi ma kasabat, yale aliyoyachuma hapa duniani nafsi hiyo. Wa hum la yudhlamun, na wao hawatodhulumiwa na lolote lile. Qala ba'd almufassirin, wamesema baadhi ya wanachuoni wa tafsiri rahmatullahi ala aljami', walipokuwa kitafsiri hii aya hii wakasema: wattaqu yawman turja'una ay turadduna au tasirun, iogopeni siku ambayo mutarejeshwa au mutaenda.
Fihi ila Allah ay yawm alqiyama, mutarejeshwa siku ya kiyama. Thumma tuwaffa fihi, kisha watalipwa katika siku hiyo, kullu nafsin ay jazaan, kila nafsi italipwa malipo, ma kasabat ay ma amilat, katika yale ambayo nafsi hiyo imechuma imetenda, min khairin wa sharrin, katika khairi na shari aliyoifanya katika ulimwengu huu. Wahum la yudhlamun, na wao hawatudhulumiwa hao wanadamu. Ai maana yake binaqsin hasanatin au ziyadatin sayyi'ah, kwa kupunguzwa mema yao au kuzidishiwa katika mambo maovu. Abadan, Allah hatawadhulumu, bali atawalipa kile ambacho amekichuma kwa mikono yao katika ulimwengu huu. Ibadallah, ni siku mzito sana ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anatukemea kuiogopa siku hii ambayo yauma tubila sarair, siku ambayo siri zitafichuka. Maana yake tukshafu sarair, siri zitawekwa wazi, adhamair, zile vitu ambavyo viko katika moyo, fil qulub, fil aqaid, na mambo mengineyo katika niyat. Je, ulikuwa ukifanya kwa Allah au ukifanya riaa, vyote vitawekwa wazi. Mambo ambayo akijificha Allah ataweka wazi. Ibadallah, ni siku mzito sana. Waqad ru'ya, na kwa hakika kumekuja kumepokelewa, anna hadhihi alaya, kwa hakika ya hii akhiru ayatin, ndio aya ya mwisho ambayo nazalat min alqur'ani alazim, iliyoteremka katika Qur'ani takatifu, ambayo aya hii ndio aya ya mwisho yahimiza na watu kuiogopa siku ya malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, وقال الله جل شأنه: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema kuitahadharisha siku hii, siku ya kuondoka katika ulimwengu huu. Akasema, qul, sema ya Muhammad, ayuha rasulul karim, ewe mtume mtakatifu, innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika ya mauti ambayo wanayakimbia kutokana na mauti hayo, fa innahu, hakika mauti hayo, mulaqikum, yatakukuteni, yatakupeteni mauti hayo. Maana yake anna almauta nazilun bikum la mahalata, hakika ya mauti yatateremka kwenu, wala hakuna hila yoyote wala sehemu yote ya kukimbia. Thumma turadduna ila alimi alghaibi washahada, kisha mutarejeshwa kwa yule ambaye mjuzi wa siri, alimu sirri wal alaniya, mjuzi wa siri, mambo yaliyofichikana na mambo ambayo yako dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakupeni habari, fayukhbirukum, atakupeni habari kwa yale ambayo mliokuwa mkiyatenda katika ulimwengu huu, ikiwa ni kheri au ni shari, katika maasi na mambo mengineyo, katika malipo, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa habari. Ibadallah, ista'iddu lilhaqqi alladhi kulluna nuwajihuhu, tujiandaeni ibadallah, katika haki ambayo kila mmoja wetu atakutana nayo siku hii ya kufa. Hakuna ambaye hatafariki. Yaqulu Allah jalla sha'nuhu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Al-Imran. Katika suratul Anbiya Allah sema, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Katika suratul Ankabut, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Allah bado anakumbusha kuwa kila nafsi itaonja mauti, hakuna ambaye atakwepa hilo, kila mmoja atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika mushkil ni shida iliyopo, hakuna mtu ambaye anafanya istidadi, maandalizi. Na kila siku watu tunawazika, tunakwenda makaburini katika maziara, tunawazika asdiqa, alahbab, vipenzi, wazee, lakini hatujali kama kuna siku tutaondoka.
Allah anasema kila nafsi itaonja mauti, kisha si vinginevyo mutalipwa ujira wenu. Na yule ambaye atakayeepushwa na moto, ay bu'da, atayekuwa mbali, faman zuhziha ay bu'da 'anil nar, atayekuwa mbali na moto wa jahannam, basi huyu faqad faz, kwa hakika amefaulu yale ghaya matulubu yake ambayo akiyataka hapa katika ulimwengu, na yale matokeo mazuri itakuwa ameyapata. Hai ndio ile kufaulu, ukweli wa kufaulu ni kuipata pepo ya Allah na mtu kukingwa na moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Kisha Allah akasema wamal hayatu dunya, haukuwa uhai wa kidunia illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe za udanganyifu, ni starehe albatil, hazina lolote. Ibadallah, siku ikifika, wewe kila siku wasikia matangazo ya watu ya vifo, fulani amefariki na atazikwa sehemu fulani na wakati fulani. Siku ambayo hutosikia tena tangazo la kifo itakuwa ndio zamu yako. Ile siku ambayo hutosikia tena tangazo la kifo itakuwa ndio tayari siku hiyo imefika zamu yako. Kwa ni nini ambacho umejiandaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii? Na ni siku ambayo hutopewa hata sekunde moja na utaitaka, lakini itakuwa haiko. Allah anasema fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, utakapokuja ajali yao, wakati wao wa kuondoka katika ulimwengu huu, hakuna chochote katika saa wataichelewesha au wataitanguliza mbele. La, Allah hatukubali. Walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah hatoichelewesha nafsi yoyote itakapofika wakati wake. Hakika Allah ni mjuzi na mwenye kujua yale ambayo anayatenda. Ibadallah, ista'iddu lilmaut, jiandaeni na kifo. Na kifo ni kujiandaa kwa ajili ya kutenda matendo mema na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kurudi kwake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، خاتما وkumalizia khutba yetu insha Allah, tutamaliza na maneno ya watu wenye hekima, baadhi shuara, baadhi ya watu wana mashairi kuhusiana na siku hii, al-yawm ar-rahil. Waqad sadaqa al-qa'il haythu qala, na kwa hakika amesema kweli yule msemaji pale aliposema, tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr fakam min sahihin mata min ghairi 'illatin wa kam min saqimin 'asha hinan min ad-dahr wa kam min saghirin turja tul 'umrihim وقد دفنت أجسادهم ظلمة القبر وكم من عروس زينوها لزوجها وقد سجنت أكفانها وهي لا تدري. Mmoja katika wasemaji anasema tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri, jiwekee zawadi, jishindie zawadi, weka zawadi kuhusiana na dunia hii, kwa sababu hakika wewe hujui. Idha janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr, itakapoingia usiku kama utafika mpaka alfajiri. Na ni nani anayepinga hili? Kuna wangapi tuishi nao kisha baada ya alfajiri watangaziwa kifo chake? Kwa hiyo mshairi anasema zidisha katika wema, hujui wewe kama utafika kesho yake. Wala usijidanganye na afya yako ukasema mimi bado umri unanitosheleza, nitatubia, nita. Hapana. Akasema tena wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, ni wangapi katika watu wazima wana afya zao na siha zao wamekufa pasina na maradhi. Wa kam min saqimin, na ni wangapi katika wagonjwa asha hina min ad-dahri, waliishi muda mrefu na huku ni wagonjwa katika vitanda miaka lukuki, mtu yuko katika kitanda anapumulia kwa oxygen, yuko ICU na anaishi. Wewe mzima ukatoka na gari yako ukarejeshwa katika ile gari yako hali ya kuwa ni maiti. Wa kam min saghirin Turja tul umrihi, na ni wangapi katika watoto wanatarajiwa kuishi umri mrefu. Waqad dukhilat ajsaduhum dhulmat alqabri, na kwa hakika vimeingizwa viwiliwili vyao katika giza la kaburini. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha, na ni wangapi katika maharusi ambao wamepambiwa kwa ajili ya mume wake na msubiri. Waqad sujinat akfanuha wa hiya la tadri, na kwa hakika tayari sanda yake imeshashonwa na hali ya kuwa yeye hajui. Ni wangapi katika hao? Vifo vya ghafla fujaa vimejaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni katika alama za kiyama. Lidhan ya ibadallah, almaut la yaarifu sahihan wala maridan, mauti hayamjui mtu ambaye ana afya, ana siha yake, wala mgonjwa, wala saghiran au kabiran, wala mdogo wala mkubwa. Walmautu kadhalika la akha lahu wala waqta lahu wala sadiqa lahu wala rifqata lahu. Mauti hayana rafiki, hayana wakati maalumu, hayana rafiki, hayana upole. Hayo ndio mauti. Almaut yati baghtatan, mauti yanakuja kwa ghafla. Waqad sadaqa alqa'il, na amesema kweli yule msemaji aliposema almautu ka'sun wa kullu an-nasi sharibuhu walqabru babun wa kullu an-nasi dakhiluhu la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati qabla al-maut yabniha. Anasema mmoja katika wasemaji, almautu ka'sun, mauti ni glasi ya maji, wa kullu nnasi sharibu, na kila mmoja atainywa. Walqabru babun, na kaburi ni mlango, wa kullu nnasi dakhilu, na kila mmoja ataingia kaburini. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba yoyote ambayo mtu ataishi katika kaburi, hakuna nyumba hiyo ambayo atakaishi illa allati qabla almauti yabniha, isipokuwa ile nyumba ambayo kabla ya kufariki kwake aliijenga kwa matendo yake mema, ndio nyumba ambayo atakaishi. Matendo ndio sanduku la amali. Tenda matendo ndio ambayo utayakuta katika kaburi lako. Usingojee huku nyuma ati watu wakufanyie, fanya wewe, uko hai, usisubiri kufanyiwa. Kadhalika mmoja katika wasemaji akasema, wa kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadiba mahmulu fa idha hamilta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. Allahu akbar. Mmoja katika wasemaji anasema, wa kullu ibn untha wa in talat salamatuhu, kila mtoto wa mama, maana yake kila mwanadamu hata umri wake uwe mrefu vipi, yauman, siku moja, ala alat hadba, katika jeneza, mahmulu, atabebwa. Fa idha hamilta ila alquburi janazatan, pindi utakapobeba jeneza kuelekea makaburini, fa'lam, tambua, biannaka, hakika wewe, baadaha, baada ya jeneza hilo ulilolibeba, mahmulu, na wewe utabebwa. Cheo chako kisikuhuri ukawaudhi watu, ukawapiga watu, ukawadhulumu watu. Kuna siku na wewe utabebwa, siku ambayo hutosikia tangazo la kifo, itakuwa ndio siku yako imeshafika. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.